Tumwimbie Bwana. Nichukue nafasi hii kumkaribisha Mhashamu Askofu Lazarus Msimbe SDS wa Jimbo Katoliki la Morogoro aweze kumkaribisha mgeni rasmi kwa kutuongozea semina yetu fupi kwa ajili ya wanakwaya wetu. Karibu baba.
Tumwimbie Bwana. Tumwimbie Bwana. Nawakaribisha sana katika tamasha letu la kwaya kijimbo hapa jimboni Morogoro. Poleni sana kwa safari mliosafiri kutoka mbali na karibuni sana sana. Sasa tumemaliza sehemu ya kwanza ya ibada ya misa takatifu, kumshukuru Mungu, kumuomba na kumtukuza. Na tukisoma mtaguso wa pili wa Vatican unaohusu liturujia Sacrosanctum Concilium namba 115 inasema kwamba wanamuziki wapewe semina. Wanamuziki wapewe semina ili waweze kuimba vizuri, waweze kufurahia mziki, lakini pia kufuata taratibu za kiliturujia katika kanisa. Kumbe tunapoendelea na tamasha hili, tumemwalika Baba Askofu Salutaris Libena akiwa ni muhusika pamoja na Askofu Masondole wa Bunda. Hawa maaskofu wawili wanahusika na liturujia katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Askofu Masondole wa Bunda na Askofu Salutaris Libena wa Ifakara. Kama wahusika wa liturujia, ndio maana aliniambia kama nisingemwalika ningekuwa nimemdhulumu, kwa sababu yeye anahusika na liturujia katika Baraza la Maaskofu. Kwa hiyo ni nafasi yake nzuri ya kuweza kutupa yale ambayo angetushirikisha yanayohusiana na liturujia. Kwa hiyo napenda nichukue nafasi hii nimkaribishe sana Baba Askofu Salutaris Libena aweze kutupa semina, halafu ndipo tuendelee na kuimba. Karibu sana baba.
Tupige makofi mengi sana kwa Mhashamu Askofu Baba Libena.
Nenda nayo kama ikifanya.
Bado makofi hayatoshi, tupige tena makofi mengi kwa Baba Libena. Basi naomba tuwe watulivu sasa kusikiliza semina na majifunzo mazuri kutoka kwa Baba Libena. Mhashamu Askofu, karibu sana.
Tumwimbie Bwana Kristo tumaini letu. Sasa nyie mnakuja mtanichanganya. Awali yoyote namshukuru tena Mhashamu Baba Askofu Lazaro Msimbe kwa mwaliko na kwa kunikaribisha kunitambulisha kwenu. Niliposema atanidhulumu si kwa sababu ya liturujia, kwa sababu mimi ni jirani yake mzuri hapo. Ifakara na jimbo la Morogoro ni majirani wa kweli ndani ya mkoa mmoja, kwa hiyo hamna jimbo jingine ndani ya mkoa ambao umepakana nao vizuri kama Ifakara. Kwa hiyo asante sana kwa kujali hayo na kuthamini na kunialika. Sasa Ninajua kwamba tunangojea kwa hamu sana sehemu ile muhimu na maalum ya kuanza kuimba na kuonyeshana vipaji vyetu. Lakini basi kusudi haya yote yaeleweke vizuri vizuri, tuseme mambo machache yanayohusiana na kwaya ambayo ni sehemu ya liturujia. Kwa hiyo kama amenitambulisha, mimi ni mhusika wa liturujia, makamu mwenyekiti wa idara ya liturujia, makamu mwenyekiti wangu akiwa Askofu Simon Masondore wa Bunda. Basi ningependa sana kuungana na ninyi wanaliturujia wenzangu katika kumwimbia Bwana katika roho na kweli. Lakini kwanza tujue kwa nini lazima tumwimbie Bwana. Tusipojua au hatutamwimbia au hatutamwimbia vizuri au tutafanya tu ili mradi tumetimiza wajibu, na hiyo yote, haya yote sio sahihi. Kwa hiyo tujitahidi twende pamoja, tuelewe umuhimu wa kumwimbia Bwana na uzito wake, kusudi tutakapofanya daima tufanye kwa moyo wetu wote. Ndugu zangu, tunakimbizana na muda. Hata hivi nitajitahidi nifupishe zaidi na zaidi kile nilichoandaa kusudi kupisha na mambo mengine muhimu ambayo yanakuja mbele yetu. Nitafupisha bila kupoteza maana wala uzuri wa mambo yenyewe. Tumeanza na kusema kwamba uimbaji ni sehemu ya liturujia. Kwa hiyo ingefaa tuanze kwanza kwa kujiuliza liturujia yenyewe ni nini. Kuna maelezo mengi mazuri yametolewa katika sehemu mbalimbali, lakini sisi twende moja kwa moja na maana ya liturujia kadiri ilivyotolewa na Mtaguso wa Pili wa Vatican, ambao nasema liturujia ni utekelezaji wa kazi ya kikuhani ya Yesu Kristo. Ni utekelezaji wa kazi ya kikuhani wa Yesu Kristo. Mtaguso unaelezea inaposema hivi maana yake nini? Katika liturujia, kwa ishara zinazoonyeshwa na kutendeka kutakatifuzwa kwake binadamu, kila ishara ikiwa na maana ya pekee katika liturujia. Hii ni ibada halisi ya hadhara ambayo huadhimishwa na mwili wa fumbo wa Kristo, yaani kichwa pamoja na viungo vyake. Tunarudia, ni utekelezaji wa kazi ya kikuhani wa Yesu Kristo. Hapa tunataka tuseme nini? Kwamba mwenye liturujia yake ni Yesu Kristo. Ndio kitu kizito sana na cha kupigia mistari yote. Mwenye liturujia yake ni Yesu Kristo. Yeye ndiye aliyetoa sadaka ile kubwa ya milele iliyomfurahisha Baba sana pale msalabani. Ni yeye aliyewaambia mitume wake, basi enendeni mkawafanye watu wote kwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo yote tunayofanya katika liturujia ni kutekeleza, ni kurudia yale ambayo mwenyewe Yesu Kristo ameyafanya, iwe katika karamu ya mwisho, iwe pale msalabani na pengine popote, kwamba yeye ndiye mtendaji mkuu, na liturujia ya kweli inafanyika mbinguni, ambapo kila kitu tunasema itakuwa live. Sisi leo hii tunafanya liturujia yetu kwa kutumia alama mbalimbali. Kila alama ina maana yake, kila maana ila alama ina uzito wake, na kutumia alama hiyo uwepo wa Kristo unakuwepo na kile ambacho kinadhamiriwa kinafanyika. Nikisema alama, wengine labda wanashangaa alama gani? Kwa mfano, katika liturujia ya misa takatifu tunaanzaje? Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Kuna alama ya kujichora ishara ya msalaba. Katika liturujia misa takatifu kuna ekaristi takatifu, kuna mkate na kuna divai, alama zote. Lakini Kwa maneno yale yale ambayo alisema Kristo mwenyewe, mkate ule unageuka kuwa mwili wake kweli na divai ile inageuka kuwa damu yake kweli. Kwa hiyo ila alama hizi haziishii tu kuona hivi, ila zinafanyika kweli sasa, na sisi tunapata wokovu wetu. Kwa sababu hiyo, kwa sababu liturujia ni ya Yesu mwenyewe na yeye ndiye mtendaji mkuu na sisi tunaiga. Kila adhimisho la kiliturujia, kwa kuwa ni tendo la Yesu Kristo kuhani ndani ya au pamoja na kanisa lake, tendo hili ni tendo takatifu kuliko yote. Tendo hili ni takatifu kuliko yote na kupita yote. Hakuna tendo jingine la kanisa linalofanana nalo kwa manufaa, kwa kiwango kile kile na kwa daraja ile ile. Haya maneno yanatoka katika hati ya Mtaguso wa Pili wa Vatikano juu ya liturujia inayoitwa Sacrosanctum Concilium namba 7. Baba Askofu alinukuru namba 115, mimi nimenukuru hapa namba 7. Hapa yamesema maneno mengi sana. Labda tuendelee mbele tukifafanua kimoja kimoja tuweze kupata umaana wa liturujia, halafu tutaona na sisi kama waimbaji tunaingiaje katika liturujia hiyo. Tuseme hivi, tujiulize asili ya liturujia ni nini? Jibu la kwanza, asili ya liturujia ni Mungu mwenyewe katika nafsi zake zote tatu. Tunapomtaja Mungu Baba kwamba ni asili ya liturujia, kwa sababu Mungu Baba ametuumba. Hivyo kila tendo la liturujia ni kutoa shukrani kwa Mungu Baba ambaye ametuumba. Ni tendo letu la kumshukuru Mungu. Angalia, sala zote katika misa takatifu zinamwelekea Baba na zinapitia kwa, tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu anaishi na kutawala. Naona sala zote zinamwelekea Baba, ndiye aliyetuumba, ndiye aliyetufanya tuwe hivi. Tunamrudishia nini? Matendo yetu katika liturujia ni namna ya kumshukuru. Tunajua kwamba huko nyuma wazee wetu walikuwa namna ya kumshukuru Mungu kwa uumbaji ilikuwa ni nini? Kutolea sadaka. Wakiona mahali labda pana mti mkubwa wa ajabu ajabu, jiwe limekaa kwa namna ajabu, wanasema mahali hapa patakatifu, mahali hapa pa kutolea sadaka. Na nia yao ni nini? Kutoa shukrani tu kwa Mungu na kumuomba na kumtukuza na kumshukuru. Na hii ndiyo lengo la hata misa takatifu na liturujia, kumshukuru Mungu, kumuomba, kumtukuza na kuendelea kumuomba mambo mengine aendelee kutusaidia. Mungu yule, tunamshukuru Mungu yule ambaye ametuumba na ambaye hata baada ya mwanadamu kukataa uumbaji na kuingiza kukubali dhambi, bado anatumia kila jitihada ya kuturudisha katika mpango wake. Na mwishoni alimleta mwanaye atukomboe. Tunasali katika sala na sadiki katika sehemu ile. Kwanza tunasadiki mambo mangapi? Tunasadiki mambo mane. Mungu Baba muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Tunasadiki kwa Roho Mtakatifu na mafundisho yake. Tunasadiki kwa kanisa takatifu na mafundisho yake. Tunasadiki kwa Yesu Kristo na mafundisho yake. Tunapopitia Yesu Kristo tunasemaje? Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Ni muhimu sana. Mungu alituumba, lakini ile nia yake nzuri ilivurugwa na dhambi kwa chuki na wivu wa shetani, lakini hakutuacha tupotee. Yeye baadaye amemtuma mwanaye ambaye ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Kwa hiyo asili ya pili ya liturujia ni Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu Mwana na mkombozi wetu. Ameshuka kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa wokovu wetu. Alikamilisha ukombozi huo kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Na hii tunaita fumbo la Pasaka. Tunaposema fumbo la Pasaka, tunataja kwa namna ya pekee mateso yake, kifo chake na ufufuko wake. Na kwa mateso, kifo na ufufuko wake ametukomboa. Ni kwa sababu hiyo Pasaka ni sikukuu kubwa kuliko zote, kwa maana kuzaliwa hakungalitufaa kitu tusingalikombolewa, kama tunavyosoma au tunavyoimba katika mbiu ya Pasaka siku ya Jumamosi Kuu. Kwa maana kuzaliwa kusingalitufaa kitu tusingalikombolewa. Na kwa kukombolewa sasa sisi tumefanywa watu wapya na sasa tunamtukuza Mungu. Kristo alianzisha kanisa ili kuendeleza kazi aliyotumwa na Baba yake hapa duniani. Ameshuka, ameanza kuzunguka huko na huko akiwaambia watu nini? Wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini Injili. Ndivyo hiyo alichofanya Kristo. Na mwenyewe katika kuthibitisha haya alifanya na miujiza mbalimbali ili yale anayofundisha yaweze kueleweka. Na ametuahidi yupo nasi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Yuko nasi namna gani? Yuko nasi katika neno lake. Kila wakati neno la Mungu linaposomwa, neno la Mungu linapotafakariwa, hata wewe unaposoma peke yako neno la Mungu, kumbuka ni Kristo anayekufunulia Baba, ni Mungu anayejifunua. Hivyo neno la Mungu daima lisomwe kwa heshima, lisomwe tukiwa tumejitayarisha, ndipo tutakapopata mafaa yake. Tunapotumwa kuja kusoma neno la Mungu hapa kanisani, kama umeambiwa wiki moja kabla, wiki ile nzima iwe wewe mahangaiko yako namna ya kusoma neno la Mungu. Kwa sababu gani? Kumbuka kwamba wewe katika misa ile au siku ile, wewe ndiyo sauti ya Mungu. Mungu anatumia sauti yako, anakutumia wewe umbo lako, anakutumia wewe kupeleka ujumbe anakotaka uwafikie. Unakuwa nabii kama vile Isaya aliyetumwa kwenda huko, kama vile Danieli, nani wengine wametumwa. Siku ile ni zamu yako wewe. Kwa hiyo angalia unachosoma. Tusisikie hapa akasema. Nini hiyo? Somoka ti ka li. Tafakari. Ni neno la Bwana, ni Mungu pale anayejifunua. Peleka ujumbe na kuhakikishia kila siku neno la Mungu, kila wakati neno la Mungu linaposomwa kuna wokovu unaofanyika. Kwa hiyo tusome vizuri tuweze kupeleka ujumbe na wokovu uendelee. Tulisikie vizuri neno la Mungu, litubadilishe, kwa sababu ni neno la Mungu, ni kali kama upanga, linakatakata, linaturekebisha katika mapungufu yetu. Ndio maana wengine wanaogopa kwenda kusali. Kienda kusali kwa unasemwa, nani akusema? Ni neno lenyewe lile linakatakata, linakugusa na kueleza kabisa kwamba hapa umepotoka. Kristo yuko na sisi katika sakramenti zake. Kuna sakramenti 9, ndugu zangu waimbaji. Halo? Tuna sakramenti 9 Ngapi? Kumbe mnanifuata. Tuna sakramenti 7. Ya kwanza, haya, ya kwanza, ya pili, ya pili, ya tatu, ya nne. Tulishaambia nyinyi ndio wahubiri wenyewe. Sasa kama nyinyi mkibabaika huko mtahubiri nini? Mtapeleka ujumbe gani huko sasa? Kwa hiyo ya kwanza ubatizo, ya pili kipa imara, ya tatu ekaristi takatifu, ya nne, ya tano, ya sita, Ya saba. Okay. Sakramenti zote tunapata neema na baraka ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nataka nitaje kwa namna pekee sana sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Mtakatifu wa Tomaso Aquino ana katika mafundisho yake tunapata na wimbo mmoja kwa Kiswahili tunaimba hivi: Ekaristi inapita, sakramenti. Amujuja nisaidie kuimba. Ekaristi inapita, sakramenti zile sita. Kwa nini? Mwili wake, damu yake, Yesu kweli. Tumetaja namna tatu za uwepo wa Yesu kati yetu: neno lake, katika sakramenti zake, katika ekaristi yake. Waimbaji mna wimbo moja mzuri, mara nyingine mnaukosea, mnaweka kama wimbo wa komunyo. Sio wimbo wa komunyo. Mnataja mafundisho haya. Kanasi katika mnavuta mno. Mimi sitaki. Fuateni mimi kwa masi. Twende kwa nasi waamini wa. Kwaya hii hata nidhamu haina. Nimekata wimbo bado anaimba tu. Haya. Kaa nasi katika sakramenti zako, katika ekaristi yako, katika watumishi wako. Kaa nasi walipo wawili watatu katika jamii. Yesu amesema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nipo pale katikati yao. Kwa namna hizi zote Yesu yuko na namna hizi zote unazikuta katika liturujia. Ndio maana tunamshukuru Yesu. Ndio maana tunasema Yesu ni asili ya liturujia. Kwanza Mungu Baba ametuumba. Yesu ndiye ametukomboa na kutuletea hayo yote. Roho Mtakatifu. Tunasoma kwamba hakuna awezaye kusema kwamba Yesu ni Bwana isipokuwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndiye anayefundisha na kutukumbusha yote aliyosema Bwana. Juma hili lote, juma iliyopita na juma hili lote tuliokuwa tunasali misa za katikati ya juma, tulikuwa tunasikia maneno mbalimbali ya Yesu kutuaga anaenda mbinguni na kumtambulisha Roho Mtakatifu. Anasema sitawaacha yatima, nitamleta kwenu Roho Mtakatifu. Anamwita mfariji mwingine, anataja kazi yake, atawafundisha na kuwakumbusha yote ambaye nimesema nini mimi au mimi niwaambia nini, kwamba kazi ya Roho Mtakatifu kututakatifuza, kutukumbusha, kutufundisha yale ambayo sisi Kristo mwenyewe ametufundisha. Na tunampokea Roho huyo wakati wa ubatizo wetu. Tunampokea kwa namna nyingine, namna nzuri zaidi katika kipaimara. Yeye ni zawadi ya Baba na Mwana, lakini yeye mwenyewe Roho Mtakatifu ana zawadi zake, tunaita mapaji yake. Waimbaji na wahubiri wenzangu, kuna mapaji mangapi ya Roho Mtakatifu? Tunayajua. Ya kwanza hekima, ya pili akili, ya tatu shauri, ya nne nguvu au imara, ya tano elimu, ya sita ibada, ya saba aha. Kwa hiyo haya yote yanatusaidia sisi kuishi vizuri. Na hekima kazi yake ni kutukumbusha katika kila tendo utakalofanya, je, tendo hili linamfurahisha Mungu? Basi. Na ushauri hivyo hivyo, ushauri huo utamtukuza Mungu. Hivyo niseme kifupi, nafsi tatu zote ndiyo asili ya liturujia. Kwa hiyo lengo la liturujia ni nini? Lengo la liturujia ni hili kwamba Mungu atukuzwe.
Mwanadamu atakatifuzwe. Turudie wote, lengo la liturujia, Mungu atukuzwe. Tena lengo la liturujia, alafu ya pili, niseme nisiseme? Ndio maana hatutaki mcheze tu kila mtindo, kwa sababu hata wimbo wetu wa mwisho ule nilicheka kweli. Waimbaji ndo hapa sasa, ndo sisi sasa. Hakuna kwenye liturujia, kwenye misa takatifu ni Mungu atukuzwe, wewe upate utakatifu. Sio kujionyesha onyesha, sio kucheza kila mtindo. Mnakosea hapa, mnamkosea Mungu hapa. Yote katika liturujia, Mungu atukuzwe, mwanadamu apate utakatifu. Sio mimi nijionyeshe. Kuna mahali bwana, mpaka nilikasirika kwenda kutoa chango hapo. Kwaya ikiinuka. Sasa hiyo unamtukuza Mungu, unajitukuza mwenyewe. Mungu atukuzwe, mwanadamu apate utakatifu. Usigeuze mimi nisifike alafu iwe nini? Usijitukuze mwenyewe. E Bwana, kutukuza, usitukuze sisi, tutukuze jina la, ulitukuze jina lako. Kwa hiyo mimi kama nimepewa kipaji cha kuimba nisianze kujitukuza bila mimi. Mimi organist, pale kwanza piga kwa utakatifu wote. Kila wakati unasema sasa namwimbia Mungu, sasa namtukuza Mungu. Na mwanadamu anatakatifu wa namna gani? Au anapataje utakatifu? Kwaya ikiimba vizuri, watu wanakuja kanisani. Kwaya ikiimba vizuri, watu wanakuja kanisani. Na kama kuna kwaya tatu au nne katika parokia ile, wanaulizana ile kwaya fulani misa ya tatu. Nyie mkiimba misa ya kwanza, wenzenu wanawaruka. Misa ya tatu wanangojea kwaya yao. Na kwaya ikiimba vizuri, hata kule kwenye mikutano ya jioni walevi nao kule wanaanza kuimba kule. Kuna wakati ule ulipotayarishwa, kumbe kuna kamera hapa. Ndio maana hatutaki ila tuziba. Ndio matendo mengine sitaki kuonekana huko, ndio maana nakaa pembeni. Kuna wimbo ule nitaondoka, nitaondoka, nitakwenda kwa Baba. Una mzee mmoja akaupenda. Jioni sasa ameshapata iko safi. Anaimbia wenzake, ninaondoka, ninaondoka, ninakwenda nyumbani kwangu. Akianza ninaondoka, wenzake ondoka, ondoka. Mkiimba vizuri, Mungu anatukuzwa na watu wengi wanasikia ujumbe huu, hata kule ambako wengine hawakai kazini. Kwa hiyo liturujia ni nini? Liturujia ni tendo lile linaloendeleza na kutimiza ukombozi wetu uliotolewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Ni tendo lile linalosaidia kikamilifu wana kanisa kuonesha katika maisha yao fumbo la Kristo. Kweli yule aliyo, unaona tunasema sisi watu wa liturujia. Liturujia ina sehemu tatu, ina wakati tatu: kabla, wakati na baada. Manake nini? Tuchukulie sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Kwanza wale vijana wanatayarishwa wampokee Kristo. Halafu inafika wakati wanampokea Kristo mwenyewe. Halafu inafika wakati baada ya hapa wanategemewa sasa waishi maisha yale kadiri ya mafundisho waliopata. Hivyo hivyo nenda kwa sakramenti ya upadre. Wanachukua muda mrefu hawa mpaka wamepata nafasi, mpaka wamekubalika kuja Kwamba wameshapokea sakramenti ile, sasa wanalazimika kuendelea kuishi kadiri ya sakramenti ile, kiasi kwamba wengine waseme kasa, hey, mtoto huyo sasa, mtoto wazee wale, walifunga ndoa mwaka juzi, mtoto wao mzuri sana. Kwa nini? Matendo yale yanaendana. Kinyume chake tunajua wenyewe wote eti tunafunga ndoa Jumamosi, Alhamisi inavurika. Sio lengo. Liturujia yenyewe lengo lake ni kutusaidia tuishi vizuri maisha ya sakramenti, maisha ya kumtukuza Mungu, maisha ya kumsifu Mungu, na sisi wenyewe tuendelee kupata utakatifu. Liturujia ni tendo lile linalowajenga wanakanisa kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, niko pale katikati yao. Kwa hiyo pale Roho Mtakatifu anakaa katika roho za kila mmoja wetu, lakini katika kanisa mwili wa fumbo wa Kristo, makao ya Mungu katika roho. Liturujia ni tendo lile ambalo kwa namna ya ajabu linaimarisha nguvu ya wanakanisa kumhubiri Kristo. Narudia, ni tendo lile ambalo kwa namna la ajabu linaimarisha nguvu za wanakanisa kumhubiri Kristo. Katika mahubiri nilieleza kidogo Paulo alikotokea, Saulo mpinzani. Saulo alikuwa na uchungu kwa sababu kuna Yesu. Yesu ni nani? Kuna Mungu wangapi? Mbona imeandikwa, sikiliza Israeli, Bwana Mungu wako Bwana ndiye mmoja, nawe umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa roho. Sasa huyu Yesu ni nani? Nipeni ruhusa, mimi nitawafyeka wote hawa. Lakini katika jitihada za kumnyamazisha ndipo yeye mwenyewe anaibuliwa, anachaguliwa, na baadaye kwa namna ya ajabu anaimarika na kupata nguvu kwenda kumhubiri Kristo. Anapigwa mawe mpaka wanadhani kweli sasa tumemaliza. Puzi sana huyu. Wanaondoka, anainuka kesho tena. Nafikiri kitu cha kawaida hicho. Ni nguvu, tendo lile ambalo kwa namna ya ajabu linaimarisha nguvu za wanakanisa. Hata wewe angalia yule kweli aliyeguswa na liturujia, anavoimba, anaimba utafikiri yani anafurahia. Tutaona sawa pinzani, muone kama muone ajifanya, sio kujifanya, ndio huyo ndio anataka kwa liturujia, kujiachia katika nini. Basi ndugu zangu, nisiende sana katika liturujia ni nini au maana yake. Sasa turudi katika liturujia yetu sisi hapa kanisani na okay, sisi wana kanisa. Niende moja kwa moja mafundisho haya ambayo nimeyataja, ambayo yenyewe yanatokana na hati ya mtaguso wa pili wa Vatikano juu ya liturujia, Sacrosanctum Concilium. Kwa kweli tumejaribu kuyatekeleza. Kuna mambo mengi ambayo mtaguso ule ulitaka. Katika mambo mengi kuna tunaita kuna mambo 10 yanayoongoza liturujia. Mafundisho 10 hayo. Mimi niyataje machache. Nitaje moja kwamba liturujia inataka lugha. Kabla ya mtaguso wa pili wa Vatikano, sijui tunajua kwamba misa zetu zilikuwa katika Kilatini. Biblia ilikuwa imeandikwa katika Kilatini. Ndio maana kwa hiyo mapadre ndio walikuwa wanaotusaidia kueleza vizuri neno lile la Mungu, kwa sababu wao walikuwa wamefundishwa Kilatini, wanatoa tafsiri. Liturujia kadiri ya mtaguso wa pili wa Vatican inataka ijulikane, na inasema inataka, kwa Kiingereza nasema kwamba kwenda full conscious active participation katika kuadhimisha liturujia, katika kusikiliza liturujia.
Kila mmoja anatakiwa aelewe kikamilifu kile ambacho anakiadhimisha au kile ambacho kinaadhimishwa. Maana yake nini? Lazima tutoe katekesi ya liturujia. Tukisema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, maana yake nini? Kwa nini tunajipiga ishara ya msalaba? Tunapopiga goti tunataka kusema nini? Ni alama ambayo tumeichagua ya heshima ya juu, ambayo tunapiga goti kwa Ekaristi. Au kuinama, tunapoinamia mapadre, viongozi, au tunapoinamiana wenyewe kwa wenyewe, maana yake nini? Ni tendo la kutoa heshima. Maana yake nini? Tumekaa chini na kusikiliza. Ni tendo la utulivu la kuweza kusikiliza Kristo anapoongea, wakati wa neno lake, wakati wa somo la kwanza na somo la pili, tunaketi tayari kusikia. Injili inaposomwa, kwa nini tunasimama? Sisi ni askari wa Kristo, tuko tayari kutii na kwenda popote tutakapotumwa. Unaona, maana hizi mbalimbali, maana hizi za ishara mbalimbali zinatusaidia sana sisi kufanya liturujia yenyewe vizuri. Tusipoelewa, tutakaa kila mtindo, haiwezekani. Tutapiga goti kila mtindo. Goti tunapigaje? Angalia magoti ya watu wanapokuja. Huko mnione. Ndio nini sasa? Sababu yake nini? Kavaa suruali na bana hawezi hata kuna nini? Au sketi na bana sana. Goti linapigwaje? Wala usigombane na mwili wako la nini? Yaani kirahisi tu. Tamu jamani. Halo? Mnanionea wivu nini nzuri jamani eh? Eh? Sio tena wataka kupiga mpira. Ni goti na linaelekezwa kwenye tabernakulo kama ipo, altareni kama kuna ekaristi, Mungu anatukuzwa, mwanadamu. Unaona haya mambo lazima yajulikane, na yakielezwa hivi yanapofanyika yanafanyika vizuri sana. Liturujia inataka lugha. Tuelewe, tusikie neno. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Hatuseme kwa jina la Baba na Mwana. Lakini sasa wenzetu mnatuimbiaje? Nitajongea hata leo. Kwa nini? Tutamke maneno yasikike, ujumbe utufikie. Sio sauti za ajabu ajabu. Sio sauti za ajabu za ajabu. Tunaomba sauti mpaka baadaye tusikie, hatuelewani tena. Unaimba utafikiri mtu Nini sasa? Lengo letu ni kumtukuza Mungu. Tumtukuze Mungu kwa amani, kwa furaha, kila mtu apate amani hiyo. Liturujia inataka uimbaji. Uimbaji, uimbaji mzuri. Ndio hapa sasa tunapoingia. Nafasi yetu inakuwa hapa. Tangu zamani za kale, tangu zamani mafundisho yale yakitolewa baadaye yanawekwa katika nyimbo, kwa sababu nyimbo zina nafasi yake. Mimi nakuhakikishia nyimbo zingine nilizozisikia nikiwa bado shule ya msingi naziimba vizuri wimbo wote kabisa kuliko mahubiri niliyosikia juzi Jumapili. Kweli au kweli? Nyimbo zina nafasi yake, nyimbo zina muhimu wake. Kwa hiyo liturujia inataka sana uimbaji, lakini sio kila wimbo, si kila uimbaji. Liturujia inataka mziki mtakatifu. Sema mziki mtakatifu. Ehe. Kama ni mziki mtakatifu, tutoke kwenye neno mziki tu, tukazanie mtakatifu. Kwani singeli jamani sio miziki ile mitakatifu?
Na hiyo itutofautishe sasa na sisi na uimbaji wa singeli, sisi na uimbaji wa mziki nyingine, kwa sababu sisi tuna neno takatifu pale mwishoni. Kristo, tukazane sana. Sisi tujitofautishe na wenzetu kwa neno lile takatifu. Naangalia muda wangu hapa. Bado na muda. Kwa hiyo tuheshimu neno lile na sisi tuendelee kumtukuza Mungu. Kutusaidia sisi uimbaji wetu ukae vizuri. Baraza la Maaskofu liliagiza idara ya liturujia ya Baraza la Maaskofu itengeneze katiba ambayo itaongoza kwaya zote. Moja ya sifa ya kwaya ni kitu cha kuunganisha. Kama unapoimba vizuri watu wanakuja, si ndio tuunganisha? Na hivyo hivyo kwaya inavyoimba vibaya inatusambaratisha. Mababa wakijua kila mtu jimboni kwake hali halisi, waliipa kazi ile idara yao. Tayarisheni mwongozo ambao utasaidia kwaya zote ziimbe kitakatifu, kwa sababu zingine zilikuwa haziimbi kitakatifu. Ilikuwa ni jitihada kubwa sana kwamba tulianza sasa kwa kuwatafuta wanamuziki wenyewe. Tuliwatafuta viongozi wa kwaya mbalimbali na watunzi mbalimbali, tukawaita, tukakaa nao pale Kurasini, tukawaomba kazi hiyo, na wao walifanya kwa uweledi mkubwa sana. Naona tendo hili liliwaunganisha wanakwaya, waimbaji mbalimbali na watunzi ambao kabla yake pengine wengine walikuwa hawawezi kusalimiana, lakini wakaacha yote yale. Nataka nirudie tu nguvu ya uimbaji. Natokana na jitihada zao, karibu mwaka mmoja na nusu tumepata sasa katiba ya utume wa kwaya Katoliki Tanzania. Kifupisho chake tunaita nini? Tunaita nini? UKWAKATA. Na UKWAKATA maana yake katiba utume zamani. UKWAKATA maana yake utume wa kwaya Katoliki Tanzania. Kitabu hiki kina miaka 3. Haki ya walai. Kuna kwaya zingine wala hawajui kama kuna kwaya. Tuseme ukweli. Kwaya ngapi zina katiba? Wana kwaya wangapi wameona katiba hii ya kwaya? Jamani, jamani. Baba Askofu Msimbe, naomba kwa niaba yako nimuagize mratibu wako Padre Ponsian Selwinga atutafutie vitabu hivi na atupelekee kila kwaya ipate. Nje ya hapa mtapingana tu na mababa wanachowataka nyie mfanye. Nje ya hapa hamtajua lengo la kwaya. Sasa katika dibaji hiyo, dibaji ya kitabu hiki niwasomee sehemu chache. Inasema hivi: utume wa kwaya Katoliki Tanzania UKWAKATA, kama ilivyo kwa mashirika na vyama vingine vya kitume, una malengo makubwa mawili. Kwanza, Mungu atukuzwe. Mbili, mwanadamu atakatifuzwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwaya ni sehemu ya liturujia, na lengo la liturujia, Mungu atukuzwe, mwanadamu apate utakatifu. Kanisa inasema linahimiza sana utume wa kwaya kwa kuwa linatambua kuwa kuimba kutakatifu kukiunganika na maneno ni sehemu ya lazima na ya ndani kabisa ya liturujia. Kwa hiyo maneno matakatifu na kuimba kitakatifu. Hivyo utume wa kwaya unaotekelezwa katika liturujia unayo nafasi maalum katika kuimarisha, Kulea na kueneza imani katika maisha ya waamini. Niwaambie, ndio maana waamini wanateseka sana. Baba paroko, mbona waimbaji wako wale hawashiriki sakramenti? Kwa sababu gani? Kwa sababu waamini wote wanawaona ninyi ni wahubiri. Utume mnaofanya waimbaji ni huo huo tunaofanya mapadri. Ninyi katika kuimba, mimi kwa kutangaza hapa kwenye mimbari. Ndio maana salamu yetu, nami nawasalimia, tumwimbie Bwana. Bado bado, tumwimbie Bwana. Ehe, sasa sio kwa maneno tu, na kwa matendo. Ndicho wanachotutaka hata waamini. Utume wa kwaya una wajibu wa kuinjilisha kwa njia ya kuimba. Wajibu huo utafikiwa kwa utekelezaji na taratibu za kuongoza na kusimamia muundo wa utume wa majukumu yake. Okay. Na kwa sababu hiyo ndiyo katiba hii imetengenezwa. Katiba hii ilianza kutumika Dominika ya kwanza ya Majilio ya mwaka 2018 2019. Lakini ajabu sana, huo sasa mwaka wa tatu na zaidi, bado katiba hii haijaonekana, haijajulikana sehemu nyingine. Baba Askofu, nikuombe tena kwa niaba yako, niwaombe mapadre au niwaamrishe? Unaniruhusu niwaamrishe? Asante sana. Tunawaomba mapadre na tunawaamuru kwa jina la Askofu Maria, muhakikishe kwamba ninyi wenyewe mna kopi hii, na sababu yake inakuja. Katika katiba hii tunapita sehemu zile ambazo naamini ni vizuri tuijue. Tunasema kitu cha kwanza, makao makuu ya UKWAKATA katika ngazi ya parokia ni ofisi ya paroko. Makao makuu ya UKWAKATA katika ngazi ya jimbo ni ofisi ya askofu. Katika ngazi ya taifa ni TC. Tumeelewana jamani? Ehe, tunasema pia lugha rasmi ya UKWAKATA ni Kiswahili. Lugha ya uimbaji ni Kiswahili na Kilatini. Tusiache, kwa sababu Kilatini imekuwa ndiyo lugha ya mama kwa miaka yote mpaka miaka 1960. Kwa hiyo bado tunataka urithi ule, utajiri ule ambao tuliupata kupitia zile Gregorian chants na zingine. Bado tunaheshimu, kanisa bado tunaheshimu hiyo. Lugha nyingine za kimataifa zitatumika kwa idhini ya mlezi. Hatumjui mlezi ni nani. Lugha za kimakabila zikitumika zitafsiriwe Kiswahili. Sababu yake ni rahisi, nikija mimi na kindamba changu hapa, mtanielewa Waluguru? Sasa itakuwa nini? Kutakuwa na ushiriki hai, ushiriki tunaelewa tunachoimba. Kwa naona tuimbe kile tunachokijua, tuadhimishe kwa namna ambayo tunaelewa tunafanya nini. Salamu tunaijua. Sasa mlezi wa UKWAKATA kwa ngazi ya parokia ni baba paroko. Sasa baba paroko mlezi, wewe hujui kama huna katiba, halafu utatuleaje? Kwa ngazi ya dekania ni dekano. Kwa ngazi ya jimbo ni baba askofu. Kwa ngazi ya taifa, mlezi wa kwaya zote UKWAKATA ni rais wa baraza maaskofu. Isipokuwa kama yeye akiamua kumchagua askofu mmoja amwakilisha. Kristo, asante. Sikukuu ya UKWAKATA kitaifa ni tarehe 22 Novemba, sikukuu ya mtakatifu wetu Mtakatifu Cecilia ambaye ndiyo msimamizi wetu. Kila jimbo lifanye utaratibu wake wa kuiadhimisha siku hiyo. Ni siku ya kukaa na kukumbuka na kuhimizana tena, kwa sababu tusipo kutana na kuhimizana, mambo yaendi vizuri. Kama mtakutana tena, Baba Askofu, naomba turekebishe mapungufu tuliyokuwa nayo leo katika misa hii. Pungufu la kwanza, tulijua kabisa ni misa ambayo tamasha la waimbaji. Liturujia kadiri ya misale mpya, misa inaimbika tangu Sentensi ya kwanza kwa jina la Baba mpaka kwa jina. Kwa nini hatukuimba? Tungeongeza sana shamra shamra. Nilitakiwa nianze kwa jina la Baba na la Mwana, amina Bwana, yote tunaimba hapa. Kweli ingekuwa kwa tamasha la, inawezekana. Tena nyinyi mna bahati, askofu wenu mwimbaji, Baba Mkude naye mwimbaji mzuri, eh? Kwa hiyo hamna ujanja. Leo zaidi sana sana ni bahati tu. Mkiweza kufanya hivyo kweli kabisa mtatimiza vizuri utume huu. La pili ambalo lilikosekana hapa tulitaje kwa sababu ndio tunarekebishana. Waimbaji wengi kutoka jimbo zima mkagoma kuja kusoma somo mpaka padre akajitokea. Haya, turekebishe hilo. Ya tatu, waimbaji mlionyesha kwamba mnataka kuwa kikundi cha maonyesho, kikundi cha burudani, hasa wimbo wa shukurani. Nani kawafundisha wakati wa kuimba shukurani mnasimama? Hapa ndio mkauli, sasa ndio sisi wenyewe. Hamna jamani. Na mengine tutaendelea kuyataja, sio kwa kubezana, ila kwa kukumbushana ili tufanye vizuri lengo letu na utume wetu ukae vizuri. Lengo la UKWAKATA ni kuanzisha ukombozi au uongofu. Lengo la UKWAKATA la pili, kukuza umoja katika upendo kati yenu. Ajabu sana, kwaya inatakiwa ilete umoja, lakini kwaya zingine zikinani, kwaya katika parokia nyingi wala watizamani. Zingine zinakwenda kwenye extreme. Kwaya moja ikienda kurekodi, kwaya nyingine enda kwa mganga kienyeji, kwamba wale kule washindwe. Ha? Mnafurahia kwenda kwa mganga kienyeji? Unaona? Washindwe hawa. Wale wanaoenda kurekodi kusudi neno la Mungu lile lisambae huku na huku. Wengine wanakasirika, wawakilishi wa shetani. Wala tusiwafurahie watu haya. Wewe unachukia nini kama mwenzako akiimba vizuri? Sijifanya fanya mazoezi tu. Mnabezana ukiimba, kwanza wapendezi. Wewe unapendeza ukifanya hivyo. Okay. Kwaya ndiyo sababu ya umoja. Ndio maana baba paroko baba askofu ametuita wote toka jimbo zima kuleta umoja wa Ukristo kupitia nyimbo. Lengo jingine kuhamasisha, kushika ukweli wa imani. Lengo jingine kuhamasisha uinjilishaji. Hivyo jukumu la UKWAKATA la wana UKWAKATA ni nyinyi. La kwanza, kuongoza uimbaji katika maadhimisho kwa mujibu wa taratibu za kanisa. Baba Askofu, nilikuwa mahali fulani, lakini jimboni kwangu navaa nguo, waimbaji wana tune. Haya, wimbo wa kuingilia, mtakatifu Bwana, mtakatifu. Ha? Ndio utaratibu jamani kweli? Kaambia, msiimbe wimbo. Askofu hapendi wimbo. Basi tuimbe utukufu kwa Mungu juu. Hawajui taratibu hawa. Waimbishe kadiri ya taratibu za kanisa. Ya pili, jukumu la UKWAKATA ni kuchochea uhai wa maadhimisho kwa kuhamasisha uimbaji shirikishi, kuhamasisha maisha ya kisakramenti kwa mfano bora wa maisha ya Kikristo wenyewe. Nilisema hapa tuondokane na neno. Nilikuwa naangalia, nilienda kukomunisha kusudi niangalie waimbaji walau upande mmoja, nikaja nikapokewa. Haya, lakini kuna kina baba Pita bado. Twendeni kwa karamu, Pita tu. Ya Bwana, nani kama Bwana Yesu, Pita tu. Kwa nini? Mama Pita, baba Pita, hatutaki. Tuinuke mstari kwa mstari kama mnavyoenda kwenye komunyo, kwenye kutoa nani, kwenda kutoa sadaka. Ndiyo lengo lenyewe, tufikie hapa. Nini kinachotukwamisha? Kuhamasisha, kushiriki na kuhamasisha waamini kwenye shughuli za kanisa. Kila mahali unaona, badala unaona hata tukikusanyika Kama hakuna kwaya tunaweka mziki wenu, si ndio hivyo? Watu wanakuja wanaimba, watu kwaya kila wakati inawahamasisha, inawaita watu kuimba au inaita watu kwenye shughuli za kikanisa. Nisome sura ya 3 ya katiba hii. Nachagua tu sehemu chache chache ambazo ninataka kuelezea kwa undani kidogo. Mamlaka ya hierarkia. Hierarkia ni kina nani? Ndio kanisa, askofu, mapadre, mashemasi, watu ambao daraja wapo katika hierarchy, hierarkia. Tunasema mlezi ndiye mwenye maamuzi ya mwisho kwa masuala ya UKWAKATA katika ngazi yake. Narudia, katika ngazi ya parokia mlezi ni nani? Ngazi ya jimbo, ngazi ya dekania. Basi masuala yoyote ya UKWAKATA yatashughulikiwa katika ngazi husika kabla ya kwenda ngazi ya juu zaidi. Kwa hiyo usiruke tu kutoka Kigangoni unaenda kwa askofu. Mwambie kwanza paroko. Ikiwezekana yapitishwe kwa dekano, yarekebishwe, yakishindikana ndipo mwende huko juu zaidi. Sura ya 5 inaongelea wanachama, na mimi nitaka niseme kifupi sana juu ya sifa za UKWAKATA. Kila mwana UKWAKATA. Sasa kwanza tumetaja UKWAKATA. Maana yake nani ni mwana UKWAKATA? Wewe binafsi unatakiwa uwe ndio mwana UKWAKATA mwenyewe. Halafu kikundi kile cha wana UKWAKATA tunachoita kwaya nacho pia ni mwana UKWAKATA. Kwaya ni mtu binafsi na hata kwaya moja moja, wote ni UKWAKATA. Sifa zetu ni nini? Sifa ya kuwa mwana UKWAKATA, kuwa Mkristo Mkatoliki na hata mkatekumeni. Mkristo mwenye bidii ya kuishi maisha ya sakramenti na anayefuata mashauri ya kiinjili. Awe na ari na moyo wa kutekeleza katiba hii na miongozo ya kwaya husika iliyoidhinishwa na mlezi wa kwaya. Aliye tayari kuinjilishwa ili aweze kuinjilisha. Wengine hata ukimwambia unakosea kucheza, wewe kwenda zako. Nini wewe tuharibia? Unapo uwe tayari kuelezwa, usituharibie zaidi. Aliye tayari kutoa michango mbalimbali kadiri ya makubaliano ya ndani ya kwaya. Tunanunua uniformu mpya, awe na yeye awe tayari hata kuchangia. Awe mwaminifu na anayelinda hadhi ya kwaya. Sio kanisani sawa, akitoka pale mlevi wa kupindukia. Ha, ndio anatunza kweli hadhi hapa? Fikiria mimi ndio kwaya master hapa. Nikiwa hapa very serious. Nikitoka hapa napiga mpaka nalala hapa hapa poli, hapa hapa kwenye mtungi. Siaibishi kwaya kweli? Siwaibishi wanakwaya wenzangu. Unaona? Kwa hiyo hivyo hivyo kila mwana kwaya. Na niwaambie kitu kimoja. Tunaposoma ile Waefeso 6:10 na kuendelea, vaeni silaha zile. Shetani anawachukia sana mapadre kwa sababu wanatangaza neno la Mungu, na neno la Mungu ni upanga. Anawachukia sana waimbaji kwa sababu wanaimba neno la Mungu ambayo ni upanga. Kwa hiyo yeye akimpata padre na legea legea atamwaibisha sana, na akimpata mwimbaji legelege atamgaragaza sawa sawa. Tukumbuke kitu hicho. Kwa kuwa mwanachama wa kwaya tumetangaza vita na shetani, anatufuatilia. Tukiwa walegevu, oho. Mwana UKWAKATA awe mshiriki wa jumuiya ndogo ndogo katika eneo analoishi. Wengine sisi ni aka, mimi sio mwana aka, mimi sio mwana jumuiya, mimi mwana kwaya. Haiendi, ni kinyume chake. Haya, niseme mambo machache tena kifupi sana kuhusu walimu wa kwaya. Hiyo ni sura ya 7 ya katiba hii. Mwalimu wa kwaya Katoliki.